Ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi hivi vya Nuru ya Asubuhi au Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba asubuhi ya leo ni wasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayezungumza pamoja nawe ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Naomba tulione neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Amri hii ninayokuamuru leo ni mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka niseme ujumbe ambao unasema Mungu anaona nini moyoni mwako? Mungu anapotazama moyo wako anaona nini? Ndicho kitu ambacho nataka tujifunze katika siku ya leo. Biblia inasema Mungu ni mtaalamu. Ni utaalamu wake ni wa kiuchunguzi, anachunguza. Na maandiko yamesema miongoni mwa mambo Mungu anachunguza, anachunguza mioyo. Mungu huchunguza mioyo, ndivyo maandiko anavyosema. Na Mungu angetupa filamu ya mioyo ya matokeo anayoyapata baada ya uchunguzi wa mioyo ya watu, angekuwa anatupa picha akatuonyesha majibu ya uchunguzi wa mioyo anapomaliza kuchunguza, halafu akatoa matokeo ya uchunguzi, akadhihirisha wazi mbele za watu, ili watu baadaye waweze kuyatumia yale matokeo ya uchunguzi wa mioyo. Tungeona mioyo ya ajabu. Kuna watu wangeshangaa sana kuona mioyo ya watu waliodhania ni watu wana mioyo mizuri iliyojawa na mambo mazuri, halafu wangeshangaa wanapotazama matokeo, wangeshangaa kile ambacho wangekiona. Kuna watu wangesoma mioyo ya baadhi ya watu waliowaamini, wakagundua kumbe ndani mwao kulikuwa na agenda ya kuwadhuru na hawakujua, maana hawajawahi kuonyesha kabisa. Kuna watu wanaopendana sana na wanajua wanavyopendana, lakini Yesu angedhihirisha matokeo ya mioyo baada ya uchunguzi akatuonyesha wote. Kuna watu wangeona wale wapenzi wao wanavyopanga kuwasaliti au wanavyowasaliti bila kujua, au mioyoni mwao kumejawa mawazo ya pengine kuwasaliti baadaye au kuwatumia vibaya, kuwafanyia hila. Wangeona mambo ya ajabu. Lakini kuna wengine wangeshangaa kujiona mioyo yao tofauti na walivyokuwa wakijionyesha mbele za watu. Wakaona mambo walidhani watu hawatayajua na wameyaficha mioyoni. Mioyoni ni mahali ambapo ukificha kitu inaweza watu wasijue mpaka siku ile moyo wenyewe utakapotoa kile kilichofichwa. Na saa ingine mioyo haitoi haraka haraka mambo yaliyofichwa ndani mwake mpaka mazingira yenyewe ya kutoa yajitengeneze, ndio moyo inaachia kile kilichokuwa ndani.
Ama kibaya au kizuri, kinatoka kwa sababu kumetokea sababu ya kukifanya kitoke. Kuna watu mioyo inaishi na mambo ambayo hayatoki haraka na watu hawawezi kujua. Kulikuwa na kijana aitwa Absalomu, mtoto wa mfalme Daudi. Maandiko anasema alikaa miaka mingi miwili, moyoni mwake anawaza kumuua kaka yake Amnoni, lakini anavyoishi naye ni vizuri sana. Alimwambia ndugu yake Tamari, huyo ni ndugu yetu, usijali. Kuna jambo baya ambalo Amnoni alimtendea Tamari ndugu yake, kama hivyo usijali, ni ndugu yetu huyo, wala usiweke moyoni. Yeye kumbe yeye ameliweka moyoni mwenyewe na hakumwonyesha mtu mpaka siku alipokwenda kuwaalika ndugu zake waende mahala na kata manyoya ya kondoo zake. Halafu kumbe ameshaandaa watu wa kumuua Amnoni na akamuua. Ndio watu wakajua moyo wake ulikuwa na nini. Mioyo imejaa mambo ambayo hayaonekani. Kuna watu mioyo imejaa mambo ya kutisha na hawaonekani na hawajulikani na hawezi kujulikana kabisa kwamba wanayo mambo moyoni mwao. Wanaopanga kufa, mambo yako moyoni unaweza usijue. Wanaopanga kujiua, wanaopanga kuacha waume zao na wake zao, yamo bado mioyoni, wanaaminiwa kiasi kwamba haijulikani kama hilo limo moyoni. Wanatafuta muda muwafaka. Wanaopanga kuangusha wenzao kwenye nafasi humo kazini, nao pia yuko moyoni, na wengine hawezi kugundua kabisa mpaka siku itakapofika anataka kudhihirisha jambo la moyo wake. Lakini wanaokusudia mema makubwa kwa ajili ya Mungu na watu, nao wengine wanaonekana kama sio. Ndio maana saa ingine tunaweza kuamini wasio sahihi na tukafukuza au tukaacha walio sahihi, kwa sababu sisi wakati mwingine hatuna uwezo wa kuchunguza mioyo. Tunatupilia mbali, tunaacha kuwa karibu, tunaacha kutoa nafasi kwa watu ambao wangefanyika baraka, lakini wale ambao pengine watabakia kuwa maumivu wanapata nafasi, kwa sababu hatujui kusoma mioyo. Tunasoma dalili za nje, tunatazama nje, tunaona nje, tunaona lugha za watu wakiongea maneno tunadhani mazuri ndio na wazuri moyoni, wakiongea mazuri. Wale ambao hawajui kuongea maneno mengi sana tunaweza kudhani hawana chochote moyoni, kumbe ndio wanacho tena kizuri. Kuna watu ni wabaya leo, kesho watakuwa wazuri. Kwa kuwa hatujui kusoma mioyo, pia hatuwezi kujua kesho watakuwaje. Leo tunawanyanyasa, leo tunawanyima fursa, leo tunawatendea isivyo haki, kwa sababu hatujui kesho watakuwa watu wa namna gani. Kumbe hao tunaotendea isivyo haki, kesho ndo watatuinua, kesho ndo watatubariki, kesho watatutoa na sisi mahali kwenda mahali pengine, lakini hatujui kusoma mioyo. Kuna watu wanaonyesha sura ya nje nyingine na ndani ni kwingine, na hatujui. Kwa hiyo Mungu akatafuta njia mojawapo aliyoitumia ili kuchunguza, si kwamba haoni kesho ya mtu, lakini alikuwa anataka watu wadhihirishe yaliyo moyoni mwao mapema kabla hawajafika nchi ya Kanaani. Wengine tu wasifike kwa sababu wataleta usumbufu huko mbele. Akawapitisha jangwani, akawapitisha eneo la mchujo, mahali ambapo siku zingine watakosa maji, siku zingine watakosa chakula, siku zingine watakula chakula cha aina moja bila kubadilisha. Mahali hapana kubadilisha fashion. Nguo uliotoka nayo Misri umevaa, Utatembea na hiyo hiyo, utakuwa nayo, unakuwa na wewe na yenyewe inakuwa mpaka utafika nayo Kanaani, hujabadilisha nguo. Kiatu ulichoanza nacho safari Misri, utatembea na hicho, hakuna mahali pa kununulia kiatu kingine mpaka ufike Kanaani, ndo huko utapata kiatu kipya. Kuna aina ya chakula hutapata kabisa, ulikila Misri na hutakiona tena mpaka utakapofika Kanaani. Jangwani hakipo. Kuna aina ya makazi, nyumba hutapata. Ulikuwa unaishi nyumba kule Misri, sasa utaishi kwenye hema mpaka mwisho wa safari, utaishi kwenye nyumba tena. Mungu akapitisha maeneo hayo. Kumbe hafanyi kwa bahati mbaya, wala hafanyi kwa sababu tu anataka aonyeshe miujiza mikubwa ya kupasua bahari na kutoa maji kwenye mwamba na kuleta kware kutoka jangwani, kware wajionyeshe, waje wa kutosha na kusababisha chakula cha mbinguni watu wakile wakione. Sio tu sababu hiyo peke yake imemfanya akawapitisha jangwani. Sababu kubwa imemfanya akawapitisha jangwani, anataka yale mazingira ya jangwa yawaminye, halafu aone mioyo yao, waanze kutoa yaliyodhihirika, yaliyofichwa mioyoni mwao. Yuko kwenye research, yuko kwenye utafiti wa uchunguzi wa mioyo. Asome mioyo, achunguze mioyo. Watu wasiende Kanaani na mioyo isiyostahili. Watu waliojaa manunguniko wasifike Kanaani. Wasiokuwa na imani kwa Mungu, bali imani yao inabadilika na mazingira, nao wasifike Kanaani. Wagomvi wasifike Kanaani. Wenye wanaopenda Misri kuliko Kanaani wasifike Kanaani na wala wasirudi Misri. Wasio watiifu na wanyenyekevu wasifike Kanaani. Wakawapitisha jangwani, jangwa likawapress likawaminya, halafu lilipowaminya wakatoa yaliyo katika mioyo yao. Aliwapitisha jangwani, maandiko anasema apate kujua yaliyo mioyoni mwao. Wametoka Misri, miujiza ya mingi, wanafurahi, wanaimba. Wamevuka bahari, wanaimba Mungu ni mwema, ni mkuu. Lakini akasema ngoja tufike jangwani, wote nyimbo zenu baadaye zitaonyesha zilikuwa za moyoni au za vinywani. Hamasa ya kuondoka kwenye utumwa na kusafiri kwa makeke makubwa ni tu kwa sababu mmechukua pesa za Wamisri na dhahabu zao na mavazi yao na vitu vizuri. Ngoja tufike jangwani, tutaona ilikuwa ni hamasa ya nje au ilikuwa ya moyo. Ngoja tufike jangwani. Anawafikisha jangwani aone yaliyomo katika moyo wako. Sasa ndugu zangu ambao nazungumza nanyi neno la Mungu, tutumie nafasi hii sisi wenyewe kuichunguza mioyo yetu, tuanze kuondoa yaliyo katika mioyo yetu asiyoyataka Mungu, na tuanze kuweka katika mioyo yetu agenda za Mungu. Hii itatusaidia hata tunapoenda mbele za Mungu. Wakati mwingine tunaenda kwenye maombi, Mungu anashangaa aina za maombi, maana hata kuomba kwetu tunaomba sawasawa na yaliyo moyoni. Kuna maombi mengine tunaomba kama Mungu angekuwa anatutangaza kama sisi tunavyotangazana siri za watu, wanadamu, kwa sababu ya mioyo hiyo hiyo. Mmoja akikwambia jambo, wewe ukaona una sababu ya kulilaumu au kulikosoa, hulikosoi peke yako, Unataka uambie na watu wengine walijue kwamba fulani alikosea, alikwambia lisilo sahihi. Mungu tunamwambia kwenye maombi mambo yasiyo sawa, lakini haji kuambia wanadamu namna tulivyomwambia kwenye maombi mambo yasiyo sawa. Bado anahifadhi yeye mwenyewe mambo tumeomba isivyo sawa. Anaona mioyo yetu hata kwenye maombi, namna yetu ya kwenda mbele zake kwenye maombi kumwambia tunayoyataka atufanyie, nayo yanadhihirisha aina gani ya mioyo tulionayo. Kuna watu walienda kwake wakaomba, wakasema, ni mama yao alienda akasema, wanangu hawa, mmoja kae kulia mwingine kushoto kwako kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, mama, hujui hata unachokiomba. Waombaji wa aina ya huyo nao tupo, tunaomba tunaomba tunaomba, jibu la maombi, si tunatafuta majibu ya maombi. Mungu anajibu maombi. Sema tu wakati mwingine tunadhani hajajibu kwa sababu hakujibu tulivyotaka ajibu, lakini amejibu. Sasa kama enda kuomba akakujibu, hujui unaloomba, sasa amejibu tayari, ameshajibu tayari, amesema baada ya wewe kuomba amekwambia hujui unaloliomba, na hilo nalo ni jibu. Ko akawajibu. Na wengine wetu tunaomba na anatujibu, anasema hamjui mnaloomba. Umeenda kuomba wengine wafe, umeenda kuomba wewe uwe bora kuliko wote tu, wewe peke yako. Umeenda kuomba vitu ambavyo kwavyo utavitumia kunyanyasa watu wengine. Anasema mbona kwenye maombi yako sioni agenda yoyote ya ufalme wa Mungu? Ni kweli unaomba, lakini sioni ndani ya moyo wako agenda ya ufalme wa Mungu, sioni. Wewe unaomba mambo ya ubinafsi binafsi binafsi, sioni agenda ya ufalme wa Mungu, hujui unaloliomba. Nalo ni jibu, Mungu ameshakujibu kuomba kwako. Mwingine alienda kaomba, akasema, Bwana, tunaomba utujalie hawa korofi, ushushe moto tuwachome wote, kama Elia alivyofanya, naye aliwachoma moto watu. Yesu akawajibu nao, hakuacha kuwajibu, akawaambia, hamjui ni roho gani iliyomo ndani yenu, hamjui ni roho gani mlionayo. Hao nao wameenda kuomba, kumbe wameenda kudhihirisha aina ya mioyo walionayo, wameenda kudhihirisha aina ya mambo yako moyoni mwao. Lakini kwenye maombi wanaomba, kumbe hawaombi, ila wanadhihirisha yaliyomo moyoni mwao, wanadhihirisha aina ya mioyo walionayo. Akawaambia, hamjui ni roho gani mlionayo. Unaenda kuomba, kumbe unadhihirisha aina ya roho ulionayo. Hayo nayo Mungu anayaona na kuyachunguza. Saa ingine hatuambii, lakini wahusika wanakaa wanasema hajajibu maombi, kumbe aliwajibu, aliwaambia wewe hujui aina ya roho ulionayo. Maombi yako tu yanakuonyesha aina ya roho ulionayo. Mwingine alienda kuomba akasema, mimi sio kama huyu, mimi nafunga kila siku, nafanya nini nafanya nini, maneno mengi. Naye akajibiwa, naye akaambiwa jinsi ambavyo alivyo moyo wa kujitapa wa unafiki. Alikuwa Farisayo. Na Yesu akafundisha akasema, msiombe kama huyo, msiombe kama huyo. Lakini kuna mwingine alienda kuomba akasema, Bwana wangu, mwana wa Daudi, ni rehemu, binti yangu anasumbuka sana na mapepo. Yesu akamwambia, hatuchukui chakula cha watoto tukawapa mbwa. Kwanza anaanza akamwambia, sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Akazikusitiza ni rehema, akasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Mama yule akasema hata mbwa, yeye hakuwa Mwisraeli, kwa Mkananayo, Mkanaani maana yake. Akasema hata mbwa wanakula Yanayodondoka kwenye meza za bwana zao. Yesu akasema moyo wa mtu huyu. Akageukia waliopo akasema, sijaona imani hata katika Israeli kama hii hapa. Moyo wa huyu mtu umejaa imani. Moyo wa huyu mtu umejaa uchaji wa Mungu. Moyo, kabla hajamtendea muujiza aliongelea moyo wake. Ndivyo na akida wa Kirumi alimwambia aenda kaponye mgonjwa wake, naye akasema nakuja. Wakaenda. Walipofika njiani akasema, usistahili uje chini ya dari yangu, mimi niko chini ya mamlaka, ni askari. Na kwambia huyu njoo anakuja, huyu nenda, na huyu fanya hivi anafanya. Tamka neno tu Bwana, najua atapona, tamka tu neno. Yesu akageukia waliopo akasema, huu moyo nilikuwa nautafuta. Natafuta wenye mioyo kama hii, wenye mioyo ya imani, wenye mioyo ya kuziamini nguvu za Mungu na wema wa Bwana kama hawa. Natafuta kama hawa. Hata katika Israeli sijaona moyo kama huu. Moyo wako una nini? Mungu akichunguza moyo wako anaona nini? Ndio somo la leo. Hivi asubuhi ya leo umeamka, unaenda kwenye kazi zako, sawa, unaenda kufanya kazi, lakini kwa moyo upi? Unaenda kukutana watu wengine, lakini kwa moyo upi? Unafanya mambo katika moyo upi? Wengine unaenda kuhubiri hata injili kama mimi, lakini kwa moyo upi? Mungu anatazama moyo kuliko chochote. Unaomba Mungu akupe kazi, lakini kwa moyo upi? Unaomba Mungu akupe mume na au mke, kwa moyo upi? Yesu asifiwe. Biblia inasema Sulemani alipoomba, Mungu alisema, si kwa sababu tu ya ulivyoomba, ninakupa yote kwa sababu jambo hili ndilo lilikuwa moyoni mwako. Hekima na maarifa na busara nimekupa kwa sababu jambo hili lilikuwa moyoni mwako. Nimekupa, nimekuongezea na yale ambayo hujayaomba. Sasa mmoja naomba, anaongezewa hata ambayo hajaomba. Mwingine anaomba hata hilo aliloomba hapati. Hiyo ni tofauti kubwa sana na inasababishwa na mioyo. Naomba nirudie sentensi hiyo. Mwingine anaomba, anapewa aliloomba mpaka anaongezewa na mambo hakuomba. Mwingine anaomba hata hilo aliloomba tu peke yake hapati. Tofauti hiyo inasababishwa na moyo ulioenda kuomba. Sio maneno tuliotumia kuomba, moyo ulioomba ulikuwa na nini? Ulikuwa na agenda gani, ya kifalme au isiyo ya kifalme? Sulemani akaambiwa, kwa sababu jambo hili lilikuwa moyoni mwako, kuomba kuongoza watu vizuri kwa hekima, hilo nimekupatia, na hayo ambayo hujayaomba, maana yake niwaondoe maadui zako, niwaue. Hukuja kuomba niue adui zako, lakini nitawaua. Hukuja kuomba nikupe mali nyingi, lakini nakupa. Hukuja kuomba nikupe miaka mingi ya kuishi, lakini nayo nakupa. Kwa sababu ya
Moyo uliokuja nao kwenye maombi. Lakini mtu anaenda kwenye maombi, anaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa atanufaika nini? Mungu atusaidie kuitengeneza mioyo yetu mbele za Mungu. Ujumbe wa leo ukusaidie kutengeneza moyo wako mbele za Mungu. Akiutazama afurahie moyo wako. Mungu akubariki. Baba mwaminifu, umekuwa ni wakati maalum sana ambao umesema nasi tutengeneze mioyo. Na mimi nakuomba na kusihi katika jina la Yesu. Nimezungumza jambo kubwa sana, naomba uwape ufahamu wote waliolisikia, liwasaidie kuwajenga, kuwaponya, kuwatengeneza namna upendayo, katika jina la Yesu. Amen.